So when we confirmed he is coming, tukauliza, tukapima, tukasikia anakuja. Katafuta hii kijana yangu anaitwa John Methu. Kamwambia ile madevu yako tengeneza sawa sawa. Eh? So pale ameenda ametoa 15 million. Iko mama anaitwa Faith Gitau na mwingine anaitwa Kwenya na mwingine anaitwa Gachagua na mwingine anaitwa Muchira MPs. Ameambiwa chukueni hii pesa mwende mjaze watu kwa hiyo hema na wakuje 5 am. Ndio watu ya hii mkabila wakifika wakute watu yangu wameketi. Okay, fine. So sisi tukakuja the day before. Tukafika. Si ni nyumbani? Sasa nyumbani si lazima ufike ungoje wageni. Si ni when you are visitors and you have not been home, you come the night before. Ndio ufagie nyumba, uhakikishe choo iko sawa, iko chakula ya wageni. So tukaona si tuko na mgeni anakuja nyumbani. Kaambia Methu, wacha tuende the day before, tungoje mgeni. Yani, so tukiwa pale tukaambiwa hapana, hii kitu itaharibika. Huyu mtu ameleta watu 8,000 na wamelipwa kila mtu 2,000. My people are very scared. Oh, I think we don't go. Ah, why? Hey, he has paid people, they are getting buses. Wakuje pale wapigie wewe kelele. Okay. Nikauliza hao walikuwa wananiambia, na hiyo watu wanaletwa wanatoka wapi? Kinangop hii, Kinangop hii. Na hii Kipipiri. I told them there is no problem. So tukiwa tu hapo tumeanza kupiga piga simu. Tukapiga simu pahali naitwa Shamata where I have a farm. Mama fulani, iko namna gani? Ah, tunafurahi sana. Mjumbe ametupatia bus na pesa ya kukula, tukuje tuone wewe kesho, tunasikia hata umefika. We have missed you so much, we are so happy. Okay, fine. Nikaambia Wanjiku Muhia piga simu mbili Kipipiri. Akapiga. Baba fulani iko namna gani? Ah, tuko tu hapa. Mheshimiwa ametoa buses. Tukuje huko Kalou. Tunasikia Gitungati amefika. Hata tutalala viatu, tutauliza kutakuja asubuhi. Sasa nikauliza hii wabunge shida yenu ni gani? So kufika pale asubuhi, Methu alitangulia. Ile watu ya Kasongo walikuwa wamejaa kwa hema. Kuona hii Methu karibu hema inapasuka. So the ground was ours. So tulifika leo tukaona jamaa ndiye huyu. I had a very big problem with Methu. Alikuwa anataka kusomea hii jamaa. Nikamsikiza what he wanted to say, nikamwambia hapana. Najua wewe ni kijana mdogo na hii ni mzee kiasi. Pima pima kidogo. Methu anasema hapana, hii mtu umetafuta siku mingi. Wacha nipatie maneno. Nikamwambia hapana. Just deal with the issues only that are truthful. All the things amedanganya watu ya Nyandarua. So Methu akachoma, akachoma, akachoma. Mimi najua ni mzee, mimi nauma kidogo. Napuliza kidogo, nauma, napuliza, nauma. So, let me tell you, my people, don't be worried. There will be change for the better. I want you to be part of that change. I want you to be part of that change. And again, I want you to be people with resilience. Don't give up, even when things are very difficult. For a long time, the next 100 years, when the history of resilience will be told to our children and grandchildren, the story of Rigathi Gachagua will be told. Most of you, unafutwa tu kazi ya supervisor, unaanza kunywa dawa. Wengine wanajinyonga, wengine wanakuwa devastated, they cannot recover. Mimi nilinyang'anywa kazi, nimetafuta ya deputy president. Nimetafuta 7.2 million people wamenipigia kura, nimenyang'anywa. Na people thought that I'm finished, that I'll be so heartbroken, I will never rise and face anybody. Nikaa kaa tu siku nne, nikatoa dust, nikatoka, nikaanza. And that is the way. I want to encourage you.
I want to encourage you. Nobody can write you off. What God has planned for you will be. And no human being can stop your destiny. Today, the history of Rigathi Gachagua is clear. Nobody can stop your destiny. When William Ruto aliamua kunitoa, alidanganywa na hii kijana anaitwa Ichung'wah ya Kikuyu. Ati ukitoa hii mtu wiki 2 atasahaulika. Atakuwa amehurika, hataweza hata ongea. He will never be able to face anybody because of shame. And Ruto was convinced. Today, they talk about Rigathi Gachagua from morning to evening.